Kama mwalimu siwezi kusema nina dawa, lakini nitakuwa tuna dawa ya timu zote na kuweza kupata matokeo atakayotuweka vizuri katika ligi.
Naam, ni utangulizi wa kocha wa Ihefu Zuberi Katwila, lakini hapa niongee naye moja kwa moja sasa atuambie dawa ambayo imepelekea Yanga kupasuka. Lakini kabla ya yote ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Zuberi Katwila, hebu tuambie, tuko moja kwa moja kwenye laini sasa hivi, tuzungumze mchezo dhidi ya Yanga, ulijipanga namna gani na Yanga uliwasoma kwa aina gani mpaka ukafanikiwa kuwafunga timu ambayo ni mabingwa tetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliofunga msimu uliopita na msimu huu nyumbani hapo Island Estate pia umewafunga. Nini ilikuwa plani yako kabla ya mchezo huo?
Kikubwa kuwa makini unapocheza na timu kama Yanga, kwa maana wao na kila aina ya wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi. Kwa hiyo kupambana na hizo timu, game plan yako lazima uwe na vitu vingi.
Kwenye mchezo huo kuna baadhi ya wachezaji ambao katika michezo iliyopita hukuanzisha kwenye kikosi cha kwanza, lakini ukaanzisha kwenye. Nini ambacho ulikiona kwa wachezaji hao dhidi ya Yanga?
Tumesajili wachezaji wengi, kwa hiyo kila mechi na game plan yake na game approach ambayo kuwa unaweza ukataka kuitumia kutokana na aina ya timu unayocheza nayo. Kwa hiyo nikasema nilibadilisha wachezaji wawili tu kusema ukweli, ambao kuwa katika mchezo uliopita walikuwa hawajaanza mechi hii wakawa wameanza. Kwa hiyo hiyo yote ni jinsi gani ya kuweka pressure kile ambacho kuwa na kitarajia, kwa sababu kinatoka katika fikra na unazipeleka katika matendo. Kwa hiyo nikasema waanze wale ambao kuwa wanaingia ili kuwa pressure Yanga katika kile ambacho wanacho na wenzao wataweza kumalizia. Kwa hiyo ni rotation tu ya wachezaji, nikasema nibadilishe wawili.
Ni namna gani ambavyo uliweza kuwadhibiti Yanga na ukaona kwamba mpango huu unawezekana Yanga wakanasa na nikaibuka na pointi za tatu muhimu? Ni mpango gani ambao uliufanya kwenye viungo, mabeki na washambuliaji?
Haikuwa kazi rahisi, nilitarajia itakuwa ngumu, na niliwaambia wachezaji wangu wawe na uvumilivu. Kama huna uvumilivu huwezi kupata na kufanya kile ambacho kuwa umekipanga mbele ya timu bora kama hiyo Yanga ambayo kuwa wana mwendelezo mzuri wa matokeo. Kwa hiyo lazima wewe uwe na uvumilivu wa kuhimili kile ambacho kuwa wanakifanya na kuweza kublock zile sehemu muhimu zao, strong point zao ambazo kuwa wazuri wanatengeneza hadi kwa attackers wao kwenda kufunga rahisi. Kwa hiyo midfield yao kwa kweli tulijitahidi kuvumilia na kutofanya mipira ya hatari kwenda katika defense yetu. Kwa hiyo kusema kweli wamefanya kazi kubwa, na kama walivyoona wakabadilisha tena midfield zote tatu, wakaingiza midfield nyingine bora, lakini haikufua dafu kwa sababu walikuwa tushawatangulia. Na mimi nikabadilisha midfield wawili kuongeza nguvu pale katikati kuweza kuwazuia. Kusema kweli
Mtaani ukipita sasa hivi wanasema dawa ya Yanga ipo kwa Zuberi Katwila, kwa sababu ulimpasua Yanga msimu uliopita, lakini pia umempasua msimu huu kwenye dimba la Island Estate. Ni siri ni nini haswa kubwa? Pengine unazungumza sana na wachezaji kukabiliana na Yanga, au unaipania sana mechi dhidi ya Yanga?
Kama mwalimu siwezi kusema nina dawa, lakini kiufundi tulikuwa tunatafuta alama tatu na tunapenda alama tatu tupate hadi kwa timu nyingine ambazo tulikuwa tunacheza nazo. Haitoshi tu kuifunga Yanga afu unaenda unafungwa na timu nyingine. Kwa hiyo hilo ni deni kwa wachezaji, kwa maana inatakiwa mwendelezo. Kutokuwa na dawa ya Yanga basi huu ni mechi zingine upoteze. Itakuwa tuna dawa ya timu zote na kuweza kupata matokeo atakayotuweka vizuri katika ligi.
Wakati wenu, wakati unaichezea Mtibwa Sugar, wakati huo pia mlikuwa mnaisumbua sana Yanga. Pengine ni kipindi ambacho pia ulianza kusoma kariba ya Yanga na nini ambacho unaweza kukifanya ukiwa kocha ndo unachokiapply sasa hivi.
Hapana, Yanga ile ya kucheza na Mtibwa tofauti na Yanga hii. Kwa hiyo ilikuwa na ufundi wake na ilikuwa na kariba yake, na Yanga hii na kariba yake. Kwa hiyo ni vitu tofauti. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni jinsi ya kwenda na wakati ambapo kwa Yanga ya sasa ilivyo na Yanga ile, na ilikuwa na wachezaji wa aina yake, na tulipambana kutokana na kipindi kile. Kwa hiyo tulikuwa tumecheza na Yanga na hii Yanga, lakini tofauti kubwa ipo. Tofauti yake ni muda ambao kwa sisi tunacheza tofauti na muda sasa hivi. Mpira sasa hivi umebadilika na Yanga sasa hivi umeona ilivyobadilika, basi na sisi tunaenda na wakati tumebadilika kusema kweli. Umepambana na kila hali ambayo kwa kadri mpira unavyobadilika nao utakuwa ubadilike.
Kwenye mchezo huo unafikiri wachezaji watakuwa wameongeza kitu gani sasa mara baada ya kuipasua Yanga kutokana na michezo ambayo imepita kutokufanya vizuri?
Kisaikolojia kuna kitu kimeongezeka kwamba inawezekana na kupata matokeo katika timu bora kama ile, basi wanakuwa na deni. Deni ni kupata matokeo katika michezo mingine ambayo kuwa wataendelea kucheza.
Kwa hiyo kitu kilichoongezeka ni confidence ya kuweza kushinda. Kwa hiyo kazi ni kwao na kuweza kuvumilia ile pressure ambayo kwa itakutokea katika timu nyingine.
Pengine kwa uongozi sasa, mara baada ya kuipasua Yanga mara mbili, wao wameipokeaje hiyo hali kama viongozi wa klabu ya Ihefu?
Wamepokea vizuri. Kwanza wamepokea alama tatu, kusema ukweli, ukiacha Yanga kuifunga ni alama tatu. Hiyo Yanga kuifunga kwa sababu ipo katika ratiba, tumecheza nao, lakini wao walichokuwa tunatafuta na faraja kubwa kupata alama tatu, kwa sababu tulikuwa tumecheza michezo mitatu tumeshinda mmoja, kwa hiyo tulikuwa tunatafuta alama tatu. Hata isingekuwa Yanga, nafikiri lengo lilikuwa kupata alama tatu. Kwa hiyo imetokea Yanga, kwa hiyo wao wana furaha zaidi na wana imani na kikosi chao na wana imani na benchi la ufundi kuweza kufanya chochote ambacho wao wanahitaji katika kuwa na mwendelezo mzuri.
Vipi tutegemee pia kuona pengine timu kama Simba, Azam, timu kubwa kama hizo pia zikipata kichapo kwenye dimba la Island Estate, au ni Yanga tu wao watakuwa wanapata shida tu kwenye uwanja huo?
Hiyo mingine ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunatamani tupate points katika kila mchezo, katika kila timu zilizopo katika ligi kuu. Hiyo ndo matamanio ya mwalimu yoyote, ili kupata matokeo katika kila mchezo. Kwa maana huwezi kuchagua timu moja, ukishinda timu moja tena zikifungwa unaweza ukashuka daraja. Kwa hiyo matamanio yetu ni kupata matokeo katika kila mchezo wa ligi kuu, wawe Simba, wawe Yanga, wawe Azam, wawe nani. Matamanio ni kupata alama tatu ili kuweka vizuri katika mwendelezo wa ligi kuu.
Wanawasubiria KMC sasa, mnajipangaje sasa katika mchezo wa Ijumaa?
Tulishajiandaa kwa sababu hakuna muda maandalizi mengine makubwa. Hapa ni kufanya safari na kufanya recover kuweza kucheza huo mchezo na KMC kesho kutwa. Kwa hiyo nafikiri tushaanza safari ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi nafikiri yatakuwa ni hayo ya kufanya recover na kuweza kucheza mechi kutokana na ratiba ilivyo bana. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji waliocheza tuombe fatiki itoke na kuweza kufanya performance nzuri katika mchezo wa KMC tuweze kupata matokeo.
Kocha, nakushukuru sana.
Haya, asante, nashukuru.
Asante. Hivi ulishawahi kusikia kwamba kuna wakati watu wanailaumu tu serikali bure? Kuna wakati ambapo unaweza ukalaumu umejikwaa, unaanza kusema serikali bwana nimejikwaa. Sasa hiyo ndo shida. Sasa kocha wa Yanga naye kaenda kuendelea kuwalaumu kwa maana ya marefa juu ya mchezo huo bana, baada ya kupasuka dhidi ya Ihefu na mengine aweza kuzungumza, lakini huku akikubali kwamba kweli kapasuka, lakini marefa nao ilikuwa ni changamoto. Anazungumza hapo tayari kakimbilia polisi mara baada ya kwamba amepasuka kaanza kulaumu sasa marefa. Tumsikie Miguel Gamondi naye akizungumza kuhusiana na mchezo huo, kwa nini alipasuka.
At the beginning, I think was the first goal we conceded. We gave a gift to them. Two mistakes. We tried to play in the back. We say the pitch is not good. Don't take a risk. And after the goalkeeper make this mistake. It's happened in football, but it's easy mistake. They didn't lose one situation in the first half. We play very well. I think we can go to the first half with leading. It's another game. And in the second game, they gave counter-attack. We knew that. We are not clear in the attack. And even in the second goal, then they run in 40 meters. We can blame us. We cannot say nothing. And after that, I think it's no more game because it's anti-football. What happened after is anti-football. And I don't blame the referee, but it's not in the level to manage one game like that, because the people becoming very nervous. Causing this, you can see when one player don't want to play, go down, make time, the bench, the other team kick, they say something. It's the problem the referee, but it's not, we don't lose for the referee, we lose for our mistake, and we didn't put the ball in the net. I'm very disappointed with the result, but it's football. It's only the 4 games, but we need to think in the next game.
Mara baada ya kichapo cha goli 2-1, watu wakasema kocha Gamondi ndo alikosea kwa kupanga kikosi kile na kuingiza maingizo mapya ambayo sio kikosi cha kwanza. Sasa yeye mwenyewe anawaumbua, anasema kilikuwa kikosi sahihi na alikuwa anawaamini. Msikie huyo hapa.
First 11? Yeah, it was okay. It was not bad because I repeat, we leading and we consider a goal by mistake. It's not about the changes. You know how is football is very unfair. If I won the game, they will say this is a big coach because he may change. And now probably a lot of fans will, you know why he may change. We can never make 100% happy. But even when I make the change in the second half, didn't give what we expected to give. And it's football, and maybe give me the reason we are some players tired, no? But it's football like that. We can continue.
Mwalimu Gamondi anatuambia mara baada ya kupigwa sasa anaenda kukutana na Geita Mwanza pale. Vipi itakuwaje? Anawaambiaje mashabiki?
He must keep it faith. He must keep it faith. We coming here, we know the last season as well, Yanga lose. I don't want to lose this game, but we losing and unlucky. We need to fight and keep faith, and for sure we come back next Saturday.